Thank you, Jesus.
Haleluya, asante Yesu.
The Lord is great and greatly to be praised.
Bwana Yesu ni mwema na anastahili sifa zote.
Hallelujah. Thank you, Jesus. I am Elder Cosman E. Sims,
Na mimi ni Mama Felicia Boke Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry.
and we have Jesus Reigns Restoration Ministry. Amen.
Amen.
And this is part 3 of our lesson.
Hii ni sehemu ya tatu ya somo letu.
Don't hit the rock.
Usiupige mwamba.
Don't hit the rock.
Usiupige mwamba.
Amen. And Moses was instructed to, hallelujah, the people were thirsty in the wilderness,
Amen. Watu walikuwa na kiu pale nyikani, jangwani, samahani.
and the Lord instructed him to speak to the rock,
Bwana alimwelekeza Musa azungumze, ausemeshe mwamba
to sanctify him in the eyes of the people, the congregation.
ili amstahi mbele za Bwana na maji yakaweze kutoka, watu wakaweze kupata yale maji.
Amen. But he cursed the people
Lakini yeye aliwatusi, akawaita ni waasi,
by calling them rebels. And then he said, well, must we fetch you water?
akawasimanga, akaanza kuwauliza, tuwatoleeni maji, tuwapeni maji. Na wakati walishamwambia wana kiu,
Amen. And being rough with the people.
aliwatendea visivyo sawa mbele za Bwana.
And then he turned, the Bible say, and smote the rock twice with the rod in which God has given him,
Kosa la tatu, akapiga mwamba mara mbili na ile fimbo yake.
which God, hallelujah, seen as a sign of unbelief.
Bwana alisema ni dalili ya kutokuamini neno lake.
Amen. Because God said, you believe me not and did not sanctify me in the eyes of the people.
Akamwambia hakumwamini na hakumstahi mbele za wana wa Israeli.
You cannot lead this congregation into the land in which I promised you
Akampa adhabu yake kwamba hata waongoza wana wa Israeli, hataingia nao kwenye ile nchi ya ahadi.
as a punishment. Amen.
Amen.
And
Ni vizuri kutii Bwana alichotuitia.
something I have to remind us as saints,
Kitu cha kutukumbusha sisi kama watakatifu, anaomba atukumbushe
that God also resists the proud, but give grace unto the humble.
kwamba Bwana anapingana, hapendezwi na wenye kiburi, bali anawapa neema walio wanyenyekevu.
Stay humble, saints,
Tuendelee kuwa wanyenyekevu, watu wa Mungu.
and God will exalt you. He will lift you up.
Bwana atakuinua kwa wakati wake.
But if you're not humble,
Kama we sio mnyenyekevu, Bwana atakukatilia chini.
God will cut you down. Remember the parable of the prodigal son.
Tukumbuke kisa cha mwana mpotevu.
Remember what happened to Nebuchadnezzar, hallelujah, in the field, growing eagle's claws and being tormented for so many years.
Kumbuka Nebukadneza alivyoishi kama mnyama kule nyikani miaka, miaka na miaka kadhaa.
Amen. Remember the Hezekiah, how he had to turn his face to the wall and beg God for more time, beg God for life, when God sent the prophet and said, get your house in order, for you shall surely die.
Kumbuka Nebukadneza alipoambiwa atengeneze nyumba yake, aweke mambo yake sawa, vinginevyo kwa sababu mauti imeshamkaribia, imemfikia.
Turn your Bibles to Proverbs,
Hebu tuelekeze Biblia zetu Mithali sura ya 6.
the 6th chapter, and we're going to read through verse 16 through 19, and I'm going to expound on it, and I want you to, hallelujah. As a matter of fact, we're going to read.
Tutaanzia mstari wa 16.
6 things do the Lord hate.
Kuna vitu 6 anavyochukia Bwana,
Yea, 7 are an abomination unto him.
na viko 7 vilivyochukizo kwake: macho ya kiburi, ulimi wa uongo,
A proud look, a lying tongue, a hand that shed innocent blood.
na mikono imwagayo damu isiyo na hatia.
Amen. We can shed blood with our hands, but we can also shed blood with what comes out of our mouth too.
Tunaweza kumwaga damu kwa mikono yetu, lakini pia kwa kinywa chetu.
When you read the chapter of James where it talks about the tongue and how it can be uncontrollable with somebody that's not walking in the spirit.
Tunaona kwenye kitabu cha Yakobo anazungumzia jinsi ambavyo ulimi usipotawaliwa unaleta uharibifu wa hali ya juu.
Amen. Amen. We can speak life or death by the tongue.
Tunaweza tukazungumzia uzima au mauti kwa kutumia ulimi wetu.
Amen. Choose to speak life.
Amua kusema, kutamka uzima.
Amen. And here is God call you a murderer if you hate someone, even your own brother.
Bwana anakuita wewe ni muuaji.
How you say you're going to love God
Kama ukimchukia ndugu yako, utawezaje kumpenda Mungu? Unasema unampenda Mungu.
and hate your brother? You're a liar and a murderer.
Yaani anasema ni muongo, mtu wa hivyo ni muongo na ni muuaji anayemchukia mwenzie, lakini eti anampenda Bwana.
So we can kill somebody with our mouth.
Hivyo tunaweza tukamuua mtu mwingine kwa kutumia ulimi wetu, matamshi yetu.
Amen.
Amen.
Power is in the tongue.
Kuna nguvu na mamlaka makubwa sana katika ulimi.
And it says so. It says also in verse 18, a heart that devises wicked imagination.
Mstari wa 18, moyo uwazao mawazo mabaya,
Amen. Feet that run swiftly to mischief.
miguu iliyo myepesi kukimbilia maovu.
Doing mischievous things.
Kufanya vitu yani viovu tu vibaya visivyotupeleka mbinguni,
Amen. And also 19, a false witness that spread lies and that soweth discord among the brethren.
kuvuruga watu. Shahidi wa uongo asemaye uongo, naye apandaye mbegu za fitina kati ya ndugu.
So Moses, you said, well, why do you read this? Because as a man of God, Moses was guilty of some of this.
Kama mtumishi wa Mungu Musa alikosea katika baadhi ya haya,
Not all to be an abomination, but hallelujah, to sow discord among the brethren.
yaani kuleta ugomvi, fitina kati ya ndugu.
The people ask you to go before the Lord concerning, hallelujah, their situation with no water for themselves or their animals. And this is the answer that you come back that we're rebels, and you telling us that should you bring water to us?
Kama kiongozi walimuomba aende mbele za Bwana wapate maji kwa ajili yao na mifugo yao. Sasa akawaletea hilo jibu la kuwaita waasi na kuwasimanga na wauliza kama awape maji.
When you're desperate, when you're hungry, when you're thirsty, and you're looking for an answer, you're looking for help, you don't look for nobody to insult your intelligence.
Ukiwa una kiu, unahitaji mtu akusimange.
Amen.
Amen.
And God didn't send him there to do that.
Mungu hakumtuma huko kwenda kufanya hayo.
So we can be careful by changing God's word and making it a lie also.
Tuwe waangalifu kwa kubadilisha neno la Mungu na kulifanya liwe ni uongo.
Amen. When we add our own words and we do what we want to do.
Amen. Kuongeza maneno yetu wenyewe na kufanya kile ambacho tunataka kufanya wenyewe.
Amen.
Amen.
And in the process of being a man or woman of God, he don't want you to have a proud look.
Na katika kuwa mtumishi wa Mungu hataki uwe na kiburi.
And you being lords over God's inheritance.
Yaani ukiwa kiongozi wa urithi wa Bwana.
Amen.
Amen.
For the Lord say, for those that, hallelujah, the Lord said, those that are great, let them be, hallelujah, let them be your ministers.
Msimamizi wa urithi wa Bwana. Wale ambao ni wakubwa wawe ndio viongozi wetu. Yaani wawe wanatutumikia.
Amen.
Amen.
And those, hallelujah, that be chief, let them be your servants.
Wale ambao ndio viongozi wanapaswa ndio wawe wanatumika, watumishi wanatumika, wanatumikia watu.
If you're a leader, you're there to serve the people. You're a man or woman of God, you're there to serve the people.
Wewe kama mtumishi wa Bwana, mwana mama au mwana baba, uko pale kutumikia watu wa Mungu, kuwahudumia.
Amen. Even the Bible talk about a bishop being a love of good man and a man of hospitality.
Unaona kwenye neno la Mungu wanasema askofu awe ni mtu mwenye ukarimu, wa kukirimu watu.
Somebody, you have visitors coming to the house of God, he got to be able to show hospitality.
Wakija wageni sehemu ile nyumba ya Bwana, unawaonesha ukarimu.
Being able to preach, to teach, hallelujah, to be able to even usher in the praises of God, to show the people how to praise God.
Kuwafundisha watu, kuwaonesha watu jinsi ya kumsifu Bwana, jinsi ya kumwamini Bwana, jinsi ya kumwabudu Bwana.
Show the people how to worship God. Show the people how to worship God. Amen. We can't hit the rock.
Huwezi kupiga mwamba.
Amen.
Amen.
Can't kick against the pricks.
Huwezi kupiga mateke miiba.
Hallelujah.
Haleluya.
And so Moses, in doing so, hallelujah, became rebellious just like the people.
Kwa hiyo Musa kwa kufanya hayo akaonekana ni muasi mbele za watu.
The Bible says like people like priests.
Biblia inasema kama watu, kama kuhani.
Amen.
Amen.
And let us go to 1 Corinthians
Twende Wakorinto wa kwanza,
chapter 10, starting at verse 1. We'll read 1 through 4.
sura ya 10.
I'll begin to read first.
Haleluya.
Moreover, brethren, I would that ye should not be ignorant how that our fathers were under the cloud and all passed through the sea. Read 1, please.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa wote chini ya wingu, wote wakapita katikati ya bahari.
And all were baptized unto Moses in the cloud and in the sea,
Wote wakabatizwa wawe na Musa katika wingu na katika bahari.
and did eat the same spiritual meat,
Wote wakala chakula kile kile cha roho.
and did drink the same spiritual drink.
Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho,
For they drunk of that spiritual rock that followed them, and that rock was Christ.
kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
Hallelujah.
Hapo tunafunuliwa ule mwamba ulikuwa ni nani uliopigwa na Musa.
They were all, when they went through the Red Sea, they were all baptized, hallelujah, unto Moses through the Red Sea.
Yaani kule kupita katika ile bahari walikuwa wamepata ubatizo wa Musa.
Only what the Lord allowed.
Ni kile ambacho tu Bwana anaruhusu.
It said that, hallelujah, he don't want you to be ignorant concerning this, that our fathers was under the cloud and they passed through the sea and were all baptized unto Moses, hallelujah, under the cloud in the sea.
Na wote walibatizwa kwa ubatizo wa Musa walipopita katika ile bahari.
Hallelujah. And they did all eat the same spiritual meat and drink the same spiritual drink.
Haleluya. Na wote wakala chakula kile kile, haleluya, cha kiroho na kinywaji cha kiroho.
Notice that the word of God says spiritual meat, spiritual drink. Amen.
Chakula cha roho na kinywaji cha roho.
Amen.
Amen.
And that rock, hallelujah, was Christ.
Na mwamba ule ulikuwa ni Kristo.
That rock that Moses has struck was Christ.
Na mwamba ule ambao Musa aliupiga kwa hasira yake ile ulikuwa ni Bwana Yesu Kristo.
Christ Jesus. Amen. Yes.
Amen.
And they were, hallelujah, remember the law had brought us unto grace. The law was a schoolmaster to bring us unto grace. Amen.
Sheria ilikuwa inatuleta katika neema tulionayo sasa hivi. Tuna neema sana.
That, hallelujah, that example of them being baptized as they walked through the Red Sea under the cloud, hallelujah, we know that baptism now saves.
Ndio maana tunajua sasa hivi walipopita katika ile bahari wakapata ubatizo ule wa Musa. Sasa hivi tunaelewa ubatizo unaokoa. Ndio njia ya kuokolewa mojawapo, hatua mojawapo ya kuokolewa.
And that is why, hallelujah, and the spiritual aspect of the hallelujah, the being born again of the water and of the Spirit to enter and see the kingdom of God.
Yaani ni kuzaliwa upya katika maji na roho, kuweza kuona ufalme wa mbinguni.
And that spiritual meat, hallelujah, that manna from heaven, hallelujah, a holy communion that we do in remembrance of the Lord shedding his blood on Calvary, hallelujah, that spiritual bread, hallelujah, which is his body.
Tunapokula meza ya Bwana, kile ni chakula cha kiroho ambacho ni mwili wa Kristo.
They drunk water, hallelujah, but that spiritual drink, hallelujah, with our spiritual mind, it reminds me, hallelujah, of the blood of Jesus that we drink in remembrance, hallelujah, of the blood that was shed on Calvary for the sins of the world.
Chakula kile cha kiroho inamkumbusha yeye damu iliyomwagwa kwenye msalaba wa Calvary. Yaani yale maji tunapokunywa yale haleluya, mazao ya mzeituni, ile juisi unakunywa ni damu inawakilisha damu ya Yesu Kristo iliyomwagwa msalaba wa Calvary.
The blood in which we take during Holy Communion, that for the remission of sin and remembrance of Calvary's cross.
Tukikumbuka msalaba wa Calvary.
And we all drink of that spiritual drink and all eat of that spiritual meat. Amen. In Christ Jesus.
Katika meza ya Bwana tunakula chakula kile cha kiroho na kinywaji cha kiroho katika jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus Christ, the rock of our salvation.
Bwana Yesu Kristo ndiyo mwamba wa wokovu wetu.
Amen.
Amen.
A solid rock of foundation.
Yaani ni mwamba ulio imara kabisa.
Let us go to Matthew 7:21.
Twende Mathayo 7:21.
I will read first. Not everyone that saith, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that doeth the will of my Father which is in heaven.
Mstari wa 21, 7, Mathayo 7 inasema, si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Jesus said, many will say to me in that day, Lord, Lord, have I not prophesied in your name? And in thy name cast out devils? And in thy name do many wondrous works?
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
And then shall I profess unto them, I never knew you. Depart from me, you worker of iniquity.
Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Ondokeni kwangu, ninyi mtendao maovu.
Therefore, whosoever heareth these sayings of mine and doeth them, I will liken unto him as a wise man that built his house upon a rock.
Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Haleluya.
25. And the rain descended, and the flood came, and the wind blew, and beat upon that house, and it fell not, for it was founded upon a rock. Amen.
Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba.
26. And every one that heareth the sayings of mine and doeth them not shall be like unto a foolish man, which built his house upon the sand.
Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa.
And the rain descended, and the flood came, and the wind blew, and beat down that house, and it fell. And great was the fall of it.
Yes, I just read that one.
Hallelujah.
Hallelujah.
And it came to pass, when Jesus had ended these sayings, the people were astonished at his doctrine, for he taught them as one having authority, and not as the scribes. Amen. Read those, please.
Ikawa Yesu alipoyamaliza maneno hayo, makutano walishangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi wao.
There's a song, my heart is fixed and my mind is made up to do what the Lord say do.
Kuna wimbo unasema, moyo wangu uko thabiti, akili yangu imeamua kufanya yale ambayo Bwana anataka nifanye.
Amen.
Amen.
The whole duty of man
Yaani wajibu mkuu wa mwanadamu ni kumwogopa Mungu na kutunza amri zake na kutii amri zake.
is to fear God and keep his commandments. Amen. That's your whole duty.
Yaani ndio wajibu wetu wanadamu.
Amen. Hallelujah.
Amina.
It's your reasonable service.
Yaani ndiyo kazi yenye ambayo ni ya haki.
Like the songwriter, like the word of God say, to be holy. Amen. And to live holy is your reasonable service unto God.
Yaani kuishi kwa utakatifu ndiyo huduma inayokubalika mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is the rock of our salvation.
Yesu ndiye mwamba wa wokovu wetu.
The gospel of Jesus Christ is referred to as a sure foundation.
Injili ya Yesu Kristo inajulikana kama ndiyo mwamba wenye uhakika.
The man of God says in the epistles in the word of God in instruction to the saints,
Mtumishi wa Mungu katika maandiko akiwaelekeza watakatifu anasema,
let us make our calling and election sure, and doing so we will never fall.
yaani tuhakikishe wito wetu na katika na wito wetu kwa uhakika, na kwa kufanya hivyo hatutaanguka.
Now here is an example. Turn your Bibles to Matthew, the 16th chapter, and we're going to start at verse 15 and read through 18.
Hebu tuende kwenye Mathayo 16, tutaanzia mstari wa 15 hapo.
Actually, I will expound on that, and I need you to interpret.
Yani anasema mimi ni tafsiri tu.
Verse 16 through 18. And it says,
Kuanzia 16.
the Lord, during this time, he asked them, he said, who do men say that the Son of Man is? They said, Moses. And they say maybe Isaiah.
I want you to say that, please.
Sasa aliwauliza wanafunzi wake, je, watu wanasema yeye Yesu ni nani? Je, ni Musa au ni Isaya?
But in verse 15, the Lord said, well, who do you say that I am?
Kwa hiyo mstari wa 15 akawauliza wao wamwambie yeye Yesu yeye ni nani?
Amen. I'm going to get to the point of this, but I need to read this point first because it goes to show that we can be on one accord with God, but then all of a sudden we lean to our own understanding and we be out of the will of God. And I'm going to prove something here.
Yaani hapa anatoa mfano ambavyo tunaweza tukaa katika mpango wa Bwana, mapenzi ya Bwana, alafu tukianza kutumia akili zetu wenyewe, kuanza kuelewa kwa kuelewa kwetu wenyewe, tunajikuta tuko nje ya mpango wa Mungu kabisa.
So Jesus said, who do you say that I am? And Peter said in his answer, you are the Christ, the Son of a living God.
Hapo mstari wa 16 Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Read 17 and 18, please.
17 na 18 ikasema, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
And Jesus answered and said unto him, Blessed art thou, Simon Bar-Jonas, for flesh and blood, hallelujah, have not revealed that unto thee, but my Father which is in heaven. And I say also unto thee that thou art Peter, and upon this rock I build my church, and the gates of hell shall not prevail against it.
Amen.
See, when God calls you to service, he changes your name.
Unaona, Bwana akikuita umtumikie, anabadilisha jina lako.
Amen.
Amen. Kama alivyobadilisha jina la Petro hapa.
Simon Peter, Simon Bar-Jonas.
Amen.
Amen. God called him Peter.
Unaona, akamwambia, nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda.
And I believe, hallelujah. Amen. He called, hallelujah.
Mstari wa 18 hapo
Flesh and blood did not reveal that to you, but the Holy Ghost revealed that to you.
akamwambia kwamba mwanadamu hajakutambulia hayo, bali Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana wa Baba yangu aliye mbinguni ndio amekufunulia.
My Father which is in heaven, the Spirit of God revealed that to you. Amen. He stepped up with a boldness and he said, you are God. Amen.
Kwa sababu alijibu kwa ujasiri kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai,
The Son of a living God. You are the Christ, the Savior.
wewe ndio mkombozi Kristo.
Amen. He's in agreement with God.
Haleluya.
He's in agreement with the Spirit.
Alikubaliana na Roho wa Mungu kabisa wakati ule, na Bwana akambariki.
God said amen, and God blessed him. Amen. And read verse 21 and 22.
Amen. Tunaona hapa 21 mambo yanakuwa tofauti. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. 22.
And 22, please.
Petro akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Hallelujah. Verse 21. From that time forth, Jesus began to tell his disciples, show himself to his disciples more, and begin to tell him how he must suffer and before the elders and the chief priests and so forth, and how he must die and be raised the third day. And in verse 22, Peter took him. This is how things can go bad.
Hapo ndipo mambo yanaanza kugeuka kuwa mabaya.
This is Peter operating in the flesh.
Petro anaenenda katika kimwili hapa.
When Peter heard what the Lord said, he said, and then Peter took him and began to rebuke him,
Yaani akaenda, yani kwa Kiingereza alianza kumkemea, yani Peter alimkemea Bwana Yesu.
saying, be it far from thee, Lord, this shall not be unto thee. What was the Lord's answer after he rebuked him? Read 23.
Tuone mstari wa 23, Bwana Yesu alijibuje? Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Jesus turned to Peter and said unto him, get thee behind me, Satan.
Yesu akamgeukia akamwambia, ukawe nyuma yangu Shetani.
Wait a minute, this is one of his disciples.
Huyu ni mwanafunzi mmojawapo wa wanafunzi wake hapo.
He gave him the keys to the kingdom.
Ametoka kumpa funguo.
What you bound on earth will be bound in heaven.
Akaambiwa anachofunga duniani kimefungwa mbinguni.
What you loose on earth will be loose in heaven.
Kilichoachiwa duniani akikiachia duniani kinaachiwa mbinguni.
He was in the spirit. God, flesh and blood did not reveal to him that he to say that he was the Christ, the Son of a living God, but God gave it to him.
Alikuwa katika roho. Bwana alimfunulia kwamba Yesu ndiye Kristo.
But when he leaned to his own understanding, when he gonna say, Lord, you're not gonna die.
Alipoanza kutumia akili, tegemea akili zake mwenyewe,
You're not gonna, when he gonna tell the Lord what he is not going to do.
alipoanza kumwambia Bwana Yesu kwamba ni nini afanye na nini asifanye,
This is where the Lord saying, get ye behind me, Satan.
hapo ndipo Bwana Yesu ilibidi aanze kumwambia, hebu ukawe nyuma yangu kabisa Shetani,
You are an offense unto me.
wewe ni kikwazo kwangu,
For thou servest not, you don't say the things that be of God, but those things that be of men.
bali unasema sio ya Mungu bali ya wanadamu.
And we have to be careful that we that walk in the Spirit, hallelujah, don't say and do those things that appease men.
Tuwe waangalifu tunaoenenda katika roho, tusifanye mambo ya kupendeza wanadamu.
The Apostle Paul said, am I a servant of men or a servant of God?
Mtumishi Paulo alisema, mimi ni mtumishi wa wanadamu au ni mtumishi wa Mungu?
Am I to please men or to please God?
Je, napaswa kupendeza wanadamu au nimpendeze Mungu?
If I'm out to please men, I cannot be the servant of Christ.
Kama ninaenda kupendeza wanadamu, siwezi kuwa mtumishi wa Kristo.
The Lord called out that spirit, hallelujah, of disobedience.
Bwana aliita ile roho ya uasi iliyokuwa inatenda kazi kwa Petro wakati huo.
And he said, get ye hence, Satan.
Akasema, ukae nyuma yangu Shetani, nenda nyuma yangu Shetani.
Why did Satan attack? Because Peter had opened himself up to the flesh and leaned into his own understanding.
Shetani alipata nafasi ya kushambulia kwa sababu Petro alijisahau kidogo, akajikuta ameingia katika mwili, hakuchanganua lile swala katika roho, akanena katika mwili.
Remember, the Lord was teaching them they did not have the Holy Ghost at that time.
Kumbuka Bwana alikuwa anawafundisha wakati huo alikuwa bado hawajapewa Roho Mtakatifu.
But the Spirit of the Lord was upon them to go two by two to heal the sick, raise the dead, cast out devils. God had gave them some limited power to do so.
Ndio walikuwa bado wanatumwa wawili wawili, anawapa mamlaka waende waombee watu, wahudumie watu.
But that was all a part of their teaching and learning.
Lakini ilikuwa ni sehemu ya wao kujifunza chini ya mamlaka ya Bwana Yesu.
Amen. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But it goes to show how we can be walking in the Spirit
Lakini tunaona hapa jinsi ambavyo tunaweza tukawa tunaenenda katika roho tukitenda mapenzi ya Bwana.
and doing the will of the Lord. Moses was a man that God spoke to face to face.
Musa alikuwa ni mtu ambaye Mungu amesema naye uso kwa uso mara kadhaa.
Moses was a man that God defended. Hallelujah.
Musa ni mtu ambaye Mungu hata alimpigania,
God had blessed with great power.
alimpa nguvu, mamlaka makubwa sana.
Even when he sinned against God, God buried Moses.
Hata pamoja kwamba alikuwa amemkosea Mungu, tunaambiwa hakuna anayejua Musa amezikwa wapi, ni Mungu mwenyewe alimzika.
No one knows where Moses is. Even the devil, because he sinned against God, he inquired about his body.
Kwa sababu shetani anajua alikuwa ametenda dhambi, alikuwa na udai eti mwili wa Musa.
And the angel Michael told him, the Lord rebuke you.
Na angel malaika Mikaeli akamwambia Bwana akukemee
That was his answer when he inquired about Moses' body to the angel Michael.
alipodai eti mwili wa Musa.
Amen.
Amen.
But Moses, we have to be careful,
Inabidi tuwe waangalifu sana,
because when he smote the rock twice, hallelujah,
kwa sababu alipopiga ule mwamba mara mbili,
when God don't want the people of the congregation looking to Moses as a savior.
Mungu hakutaka wale makutano wana wa Israeli wamuone Musa kama ndiyo mkombozi.
Israel had made that error so many times,
Israeli wamefanya hilo kosa mara nyingi sana,
and God had scattered them by putting their enemies against them to scatter them and beat them down.
na Bwana aliwajibu kwa kuwasambaratisha na kufanya adui zao wawapige.
And so many times he would send a deliverer to deliver his people.
Mara nyingi alikuwa anawapelekea mtu wa kuwakomboa.
He heard their cries in Egypt.
Aliwasikia kilio chao Misri,
He heard their cries in Babylon.
akasikia kilio chao Babiloni.
He's still hearing their cries today.
Mpaka leo anasikia kilio chao, kwa maana rehema zake ni za milele.
For his mercy endure forever. Hallelujah.
Haleluya.
He don't stay angry all the time.
Huwa hakai katika hasira muda wote.
But God is mad with the wicked every day.
Lakini neno linasema Bwana ana hasira na waovu kila siku.
Hallelujah. And this example that I gave, how we can be in God's good grace and we can do something of our flesh and be out of the will of God, and God say, hey, I'm going to punish you for that, because that's the kind of father we have.
Tunaonesha kwamba unaweza ukawa uko katika mapenzi ya Mungu kwa muda wa kutosha, alafu baadaye ukafanya kitu Bwana akasema hapa inabidi nikuadhibu.
And if you defile my temple, I will destroy you.
Ameshasema tukinajisi hekalu lake yeye atatuharibu.
Amen.
Ameshaweka wazi hilo.
Some will be beaten with a few stripes and some will be beaten with a many stripes.
Wengi wataadhibiwa kwa kichapo cha kiasi kidogo, wengine wataadhibiwa kwa kichapo kikubwa.
Repent and take the beating and do your first work over again.
Tubu, pokea kichapo, anza kazi yako upya tena na Bwana.
Even in the New Testament, God made provision for you to do your first work over again.
Hata katika Agano Jipya Bwana ameshakutengenezea njia ya kuanza kazi yako upya tena.
And not for me or any of the other saints to look down on you as a sinner or somebody that's fallen from grace, but hallelujah, to still admonish you as a brother
Na sio hakuna mwanadamu, sio sisi wala mtu yoyote wa kukuona wewe uko eti umeanguka kiroho waanze kukudharau.
or a sister. But you got to repent.
Kama kaka au dada katika Kristo, tutakwambia kwa upendo, unatakiwa utubu, uanze kazi yako upya tena na Bwana.
Amen. Amen. And so many won't repent and they're going to die in their sin.
Amen. Wengi wanakataa kutubu na watakufa katika dhambi yao.
Don't hit the rock. That rock is Jesus.
Tumeambiwa tusiupige mwamba, mwamba huo ni Yesu Kristo.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And let us go to Matthew 21 and 42 and 43.
Twende kwenye Mathayo 21 mstari wa 42.
I'll read it first. Matthew 21st chapter, verse 42, and I'll read 43. Jesus said unto them, did you ever read the scriptures? The stone which the builders rejected, the same became the head of the corner. This is the Lord's doing, and it is marvelous in your eyes. Therefore say I unto you, that the kingdom of God shall be taken from you and given to a nation bringing forth the fruits thereof. Read those two, please.
Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe la pembeni? Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Amen.
Amen.
44. Hallelujah. And whosoever shall fall on this stone shall be broken, but on whosoever it shall fall, it shall grind him to powder. Read that only, please.
Naye aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, naye yeye ambaye yote ambaye litamwangukia litamsaga tikitiki. Kwa Kiswahili ni poda, litamsaga kabisa kama poda.
I will expound on 45 and 46. And the chief priests and the Pharisees, they heard the parable, hallelujah, and they wanted to lay hands on Jesus, but they was afraid of the multitudes of people because the people saw him as a prophet.
Watu wa makuhani na Mafarisayo waliposikia mifano yake, walitambua ya kuwa anawanenea wao. Nao walipotafuta kumkamata, waliwaogopa makutano, kwa maana wao walimuona kuwa nabii.
And if they had laid hands on Jesus, it's written in the law that he said, to do my anointing and my prophets no harm.
Na wangeweza kumkamata Yesu, neno lake limeshasema wasimguse nabii wake,
Amen. Because it's written in the word of God.
wasimtendee uovu wowote ule na nabii wake.
And they saw, not only saw him, they believed him to be a prophet.
Watu walikuwa wanamwamini kabisa kwamba Yesu ni nabii.
Amen.
Amen.
So you in Exodus, let's read Exodus 2, 6 and 2.
Tusome kitabu cha Kutoka sura ya 6 mstari wa 3.
Exodus 2 and verse 3.
Amen.
And it says, and God spoke unto Moses and said unto him, I am the Lord, and I appear unto Abraham, unto Isaac, and unto Jacob by the name of God Almighty, but by my name Jehovah, was I not known unto them.
Kisha Mungu akasema na Musa akamwambia, mimi ni Yehova, nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Amen.
Amen.
Going back to where Jesus asked the disciples, who do men say that I am?
Tukirudi kwa lile swali ambalo Bwana Yesu aliwauliza wafuasi wake kwamba wanasema wao wanaelewa yeye ni nani.
And again, their answer was Isaiah or Moses. But who do you say that I am?
Aliwauliza yeye wao wanafunzi wa Yesu wanasema yeye ni nani?
And Peter, Simon Peter, had the right answer.
Na Simoni Petro alikuwa na jibu lililo sahihi
Thou art the Christ, the Son of a living God.
kwamba yeye ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
And that should be your answer too.
Na hilo linapaswa liwe jibu lako wewe pia.
Jesus Christ our Lord.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Amen.
And here in Jehovah, Jehovah is the Latin lactation of a Hebrew and abbreviations of YHWH, the proper name of God of Israel in the Hebrew Bible and Old Testament.
Yaani hilo jina Yahweh katika lugha ya Kiyahudi niyo jina la Mungu katika Agano Jipya, linamaanisha Mungu au kuwa, na kwa Biblia ya Kiingereza inamaanisha kwamba Bwana.
Yahweh means God.
Yahweh maana yake ni Mungu.
It also means to be.
Kuwa.
Amen.
Amen.
To be.
Hali ya kuwa mtu, yani kuwa kitu fulani, kuwa Mungu.
And you'll find that interpretation in the English Bible, hallelujah, translation, and it's also translated Yahweh as Lord.
Utaona kwenye Biblia tafsiri ya Kiingereza inasema ni Bwana.
Amen. In the beginning, it was the God of Abraham. He was identified as the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Amen.
Mwanzoni alitambuliwa kama Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo.
Amen.
Amen.
Hallelujah. And then he revealed himself.
Hallelujah.
Hallelujah. He was revealed, hallelujah, as the Lord through the prophets.
Alafu akajitambulisha kama Bwana kupitia manabii.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
I believe through Isaiah and through Hosea. Amen.
Kupitia Isaya na Hosea.
Hosea. Amen.
Amen.
So Matthew's, hallelujah, continue to interpret. Matthew's 1:21.
Mathayo 1:21,
And she shall bring forth a son,
naye atamzaa mwana,
and thou shalt call his name Jesus,
naye utamuita Yesu,
for he shall save his people from their sin.
kwa maana atawaokoa watu na dhambi zao.
Acts 2:36.
Matendo ya Mitume 2:36.
Therefore let the house of Israel know assuredly
Wacha nyumba ya Israeli ifahamu kwa hakika
that God had made this same Jesus whom you crucified both Lord and Christ.
kwamba Mungu amemfanya huyo Yesu waliomsulubu kuwa Bwana na Kristo.
Amen.
Amen.
And Philippians
Wafilipi
chapter 2, verse 10 and 11.
sura ya 2 mstari wa 10 na 11,
That at the name of Jesus, every knee should bow,
kwamba katika jina la Yesu kila goti litapigwa,
of things in heaven, of things in earth, and of things under the earth.
wa vitu vya mbinguni, wa vitu duniani na vitu chini ya nchi.
That's a mystery, ain't it?
Hiyo ni siri.
Of things in heaven, on earth, and under the earth.
Vitu duniani, mbinguni, ardhini na chini ya ardhi.
And that every tongue should confess
Na kwamba kila ulimi utakiri
that Jesus Christ is Lord to the glory of God the Father.
ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana katika utukufu wa Mungu Baba.
Hallelujah.
Haleluya.
You should do it.
Unapaswa kufanya hivyo.
It's not just that you shall do it, but you should have it in your heart to do it because he is Lord.
Sio kwamba utafanya hivyo.
He's God.
Unapaswa moyoni mwako uwe unafanya hivyo kwa hiari, kwa maana yeye ndiye Bwana.
It's written in John, hallelujah, that if you don't honor the Son, you don't honor the Father.
Umeambiwa usipomkiri Baba hauwezi kumkiri Mwana.
Because authority has been given to the Son.
Kwa maana mamlaka yamepewa kwa Mwana.
Amen.
Amen.
Jesus said, you pray me and I'll pray the Father.
Yesu amesema tumuombe yeye na yeye atamuomba Baba.
He make intercession for us.
Anatufanyia, yani anaomba kwa niaba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus. The mind of Christ.
Asante Yesu.
Yaani ufahamu wa Kristo.
Let us go to Matthew.
Mathayo, twende Mathayo.
Matthew, the 25th chapter, starting at the 31st verse.
Mathayo 25.
We're going to bring it in. We're going to bring it in. Hallelujah.
Tunamalizia. Haleluya.
Thank you, Jesus.
Mathayo 25.
And I'm going to, it may be some that I may have you read, but I'm going to expound on it.
Ataelezea tu, tutasoma kwa muda wetu.
And this particular verse here, Jesus, hallelujah. I'm going to read, I want us to read the first verse. It said, when the Son of Man shall come in his glory, when Jesus comes,
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake
and all the holy angels with him,
na malaika watakatifu wote pamoja naye,
then shall he sit upon his throne in his glory.
ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
And before him shall be gathered all the nations, and shall separate them one from another, as a shepherd divide his sheep from the goats.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Hallelujah. Those that are found worthy to go back with Jesus, heaven will be their home.
Wale ambao ataona wanastahili kurudi na Bwana Yesu mbinguni itakuwa ndiyo nyumbani kwao.
Those that are wicked and have not the Spirit of God, not being none of his, hell will be their home.
Wale ambao ni waovu, hawana roho wa Mungu, hawatii amri zake, jehanamu ndio itakuwa sehemu yao ya milele.
You know there is a difference between a sheep and a goat.
Unajua kuna tofauti kati ya kondoo na mbuzi.
A sheep you can lead. A sheep, hallelujah, you can provide some things that you need. A sheep, hallelujah, is well-mannered. Well, a goat, he going to go where he want. He want to eat what he want, and he's ill-mannered.
Utaona kondoo ni rahisi kumuongoza, kumchunga, lakini mbuzi anakula anachotaka, anaenda anakotaka, anajifanyia anachotaka. Ukishafuga mbuzi utajua, utakuwa una kesi na majirani.
Unruly.
Inabidi wafunge kamba vizuri na kuwachunga kwa makini sana.
Unruly. Amen. Try chasing a goat.
Jaribu kumkimbiza mbuzi.
Huh? Try guiding a goat.
Jaribu eti unamchunga eti unamuongoza. Wana changamoto zao.
Amen. If you let them free, it's got to be on a short leash
Ukiwaachia unakuwa una kamba na isiwe ndefu, wataenda mbali, watafanya vitu vingi.
or an enclosed area, because they will wander.
Karibu, yani unawaangalia kwa karibu. Wataenda, watazunguka wasipopaswa.
But hallelujah, but the sheep will follow the shepherd.
Lakini kondoo wanamfuataga mchungaji.
Huh?
Amen.
They're easy to guide.
Ni rahisi kuwaongoza.
They're easy to, hallelujah, to keep, to train.
Ni rahisi kuwafundisha.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So God is going to separate the goats from the sheep.
Mungu atatenganisha kondoo na mbuzi.
Amen. The angels are going to come and gather their children, the children of God from different parts of the world.
Amen.
Hallelujah. God going to rapture his church.
Mungu atakuja kunyakua kanisa lake.
Hallelujah. And those that are not found worthy will die a second death.
Na wale ambao wakikuta wastahili kuingia mbinguni watakufa kifo cha mara ya pili. Mateso yani waliokuwa wanayapata yataendelea tena milele.
Revelations 21:8.
Ufunuo wa Yohana 21:8.
Reading verse 33, and it said, and he shall set the sheep on his right hand and the goats on his left. Read that, please.
Mstari wa 33 katika Mathayo 25, atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Then shall the king say on his right hand, come, ye blessed of my Father, inherit the kingdom prepared for you from the foundation of the world. Amen.
Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Spiritually, that king is Jesus.
Kiroho huyo mfalme ni Yesu.
Spiritually, those sheep are, hallelujah, that are on his right hand are the people of God.
Kiroho hao ni wale wanaomfuata Yesu waliookoka.
And they are blessed, and they have an inheritance among them that are sanctified.
Wamebarikiwa na wanaurithi katika wale waliokombolewa.
Heaven will be their home.
Mbinguni itakuwa ndiyo nyumbani kwao, makazi yao.
And it's a promise from the foundation of the world.
Hiyo ni ahadi kuanzia kuumbwa kwa ulimwengu.
But note what in your, because God has seen their obedience
Kwa maana Mungu ameona utii wao, samahani.
and how they How the people of God have kept his word and his commandments.
Jinsi watu wa Mungu walivyotunza neno lake na amri zake.
And in verse 35, for the Lord says, I was hungry, and yet you gave me meat. I was thirsty, and yet you gave me drink. I was a stranger, and yet you took me in. Read that, please.
Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha.
Naked, and you put clothes on me. I was sick, and you visited me. I was in prison, and you came unto me and visited me in the prison.
Nalikuwa uchi, mkanivika, nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni, mkanijia.
37. Then shall the righteous answer and say, Lord, when saw we these things and hungered and fed thee? When did you see these things? And athirst, and we gave you drink. And when saw we thee a stranger and took you in, or naked and clothed thee? Read those two, please.
Ndipo wenye haki, haleluya, yes.
37, 38.
Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha?
Read
Tena lini ulipokuwa mgeni tukakukaribisha, au uuchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona umgonjwa au kifungoni tukakujia? That is the end of 39.
Read 39 and 39. Okay. Or when saw we thee sick or in prison and come unto thee? When did you see all these things, Lord? When did you experience all that? You wasn't there. I didn't see you there. That's what they're expressing when I did all these things.
Ndiyo.
And verse 40, read that, please.
Na mfalme atajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi.
And the king shall answer and say unto them, verily, truly, I say unto you, inasmuch as you have done it unto one of the least of these my brethren, the people that's out here, you have done it unto me.
Yes. Unto me. Yeah.
Amen. When we give to the poor, when we pray for people, we pray, hallelujah, not just for the peace in our families, but the peace in the world.
Tunapotoa kwa wanaohitaji, tunawaombea watu, huwa tunaombea amani sio tu za familia zetu, watu wa Mungu dunia nzima.
When we're doing the work of an evangelist, when we're making full proof of our ministry, amen, when we're showing the love of God, when we're equally dividing the word of truth,
Tunapofanya kazi ya uinjilisti, tunapomtumikia Mungu kwa kadri ya uwezo wetu wote, tunaonyesha upendo wa Kristo. Tunapogawanya maneno ya Mungu, tunawapa watu maneno ya uzima.
when we're walking in holiness and living a sanctified life, separate from the world,
Tunapoenenda katika utakatifu, tukiishi maisha ya utauwa, tumejitenga na ulimwengu.
God said, as you do it as unto the people, hallelujah, you're doing it as unto me.
Bwana anasema tunavyowafanyia watu, tunamfanyia yeye Kristo.
Hallelujah. Number 41.
Haleluya.
And then shall he say unto them on the left hand, depart from me, ye cursed. God cursed them, the goats. I see them as the unsaved people that need the Holy Ghost.
Upande wa kushoto watakuwa watu wale ambao wamekataa kuokoka na ambao hawana Roho Mtakatifu.
Into everlasting fire,
Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni.
prepared for the devil and his angels. Mercy, God.
Ondokeni kwangu mliolaaniwa, muende katika moto wa milele uliowekewa tayari Ibilisi na malaika wake. Bwana Yesu turehemu sana.
42. For when I was hungry, you give me no meat.
Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula;
When I was thirsty, you gave me no drink.
nalikuwa na kiu, msininyweshe.
43. When I was a stranger, you didn't take me in.
Nalikuwa mgeni, msinikaribishe.
And when I was clothed, hallelujah, when I didn't have any clothes, you didn't clothe me.
Nalikuwa uchi, msinivike.
Amen. When I was sick and when I was in prison, you didn't come visit me.
Nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama.
These are people that are not doing the work of the Lord.
Hawa ni watu ambao yani hawafanyi kazi ya Bwana, hawasaidii mtu yoyote.
And a lot of these people claim to be Christians.
Hawa watu wanajiita ni Wakristo, hawamtolei mtu chochote, hawasaidii mtu yoyote, hawatoi neno kwa mtu yoyote.
Amen.
Yaani wapo wanajiita Wakristo kwa bidii zote na kanisani wanaenda.
How are you walking it like Jesus? How are you being like Jesus?
Tunakuwaje kama Kristo tusipotenda mapenzi ya Bwana?
Apostle Paul said, follow me as I follow Christ.
Mtumishi Paulo amesema tumfuate yeye kama ambavyomfuata Kristo.
Amen. As Christ has suffered in the flesh, arm yourself likewise.
Kama ambavyo Kristo aliteseka katika mwili huu, na sisi tujitayarishe kwa hayo pia.
What works are you doing for the kingdom?
Kazi gani tunafanya kwa ajili ya ufalme?
And why are you speaking against sound doctrine? Why are you speaking against the word of God?
Je, kwa nini unazungumzia kinyume na neno la Mungu na kazi ya Mungu?
When you do that, you bring a curse on yourself.
Unapofanya hivyo unajiletea laana wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
Denying the power thereof, from such we got to turn away from.
Tumeshaambiwa katika hao tujitenganishe nao, tukae mbali nao,
Who will not believe the love of the truth that they might be saved.
ambao hawaamini ile kweli ili wakaokolewe.
Amen.
Amen.
Cursed children.
Watu waliolaaniwa,
That they will believe a lie than the truth.
kwamba waamini uongo kuliko ukweli,
Being reprobate concerning the faith.
wamepotea katika imani.
Amen. You don't hit the rock.
Amen. Usipige mwamba.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. Hallelujah, verse 44. He says, and then shall he also answer them and saying, when I was, he said, hallelujah. Then shall they also answer him, saying, Lord, when did you see us when we were hungered, or when those were people that we were serving, or supposed to serve, were thirsty, a stranger, or naked, or sick, in prison, and did not minister unto thee? And then shall he answer them, saying, Verily I say unto you, truly I say unto you, inasmuch as ye did it not to one of the least of these, you did it not unto me.
Amen.
Read that, please.
Anamwambia 44, na hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uuchi au mgonjwa au ukifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadri msivyo mtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi.
Amen. And the last verse, hallelujah.
Na mstari wa mwisho unasema,
Matthew 25 and 46, the Lord say,
mstari wa 46 unasema,
and these shall go into, hallelujah, go away into everlasting punishment,
na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye
but the righteous, amen, into life eternal.
haki watakwenda katika uzima wa milele.
Amen. The Bible said, choose ye this day whom you serve.
Amen. Biblia inasema chagua leo hii ni nani utakayemtumikia.
And in my conclusion of words,
Na katika kumalizia neno,
don't miss heaven because of the attitudes of many people.
usikose mbingu kwa sababu ya tabia za watu fulani.
Amen. Let the joy of the Lord be your strength.
Wacha furaha ya Bwana iwe ndiyo nguvu yako.
Amen. Let's continue to walk in the spirit that we don't fulfill the lust of the flesh.
Tuendelee kuenenda katika roho, tusitimize tamaa za mwili.
Let us as saints live holy lives, or sanctified lives that we continue to witness with peace and joy of the Holy Ghost.
Tuendelee kama watu wa Mungu kumshuhudia Kristo kwa amani na kwa bidii yote na kwa subira.
And the God of peace shall keep your souls and keep your minds during these perilous times.
Hizi ni siku ovu sana. Na Mungu wa amani atatuhifadhi nafsi zetu na roho zetu katika nyakati hizi za uovu.
Amen. Be patient as saints
Amen. Tuwe wavumilivu na wenye subira kama watakatifu.
and stay focused.
Tuweke macho yetu kwa Kristo katika ile safari.
For the eyes of the Lord are upon the righteous,
Kwa maana macho ya Bwana yapo kwa wenye haki,
and his ears are hearing our prayers.
na masikio yao husikia maombi yao.
But the face of the Lord is against those that do wickedness and do evil.
Bali uso wa Bwana uko kinyume ya wale wanaotenda maovu.
Amen.
Amen.
Don't hit the rock, because that rock is Jesus.
Usipige mwamba, kwa maana mwamba huo ni Kristo.
It's not what people do to us.
Haijalishi watu wanatutendea nini au wanasema nini juu yetu,
It's what we do to people, hallelujah, with the power and authority of God.
bali ni kile tunachowatendea watu kwa mamlaka na uwezo wa Bwana Yesu.
Let's be wise, people of God.
Tuwe na hekima, watu wa Mungu.
Don't hit the rock.
Usiupige mwamba.
That concludes our lesson for today.
Hapo tumemalizia somo letu la siku ya leo.
May the Lord bless you and keep you.
Bwana Yesu akubariki, akuhifadhi.
May the grace of God be with you this day and forevermore.
Neema za Bwana ziwe nasi, ziwe nawe sasa na hata milele.
These blessings we ask in Jesus' name.
Baraka hizi tunaziomba kwa jina la Yesu.
Amen and amen.
Amina, amina. Barikiwe sana mtu wa Mungu, enende na Bwana.
Go with God. Hallelujah.
Amina.